Hii taarifa inaumiza sana. Yes bwana, hii taarifa inaumiza vichwa vya mashabiki wa Simba na inaumiza kila kitu ambacho mashabiki wa Simba walichokuwa wamekitarajia ama kukitegemea kwa upande wa Shomari Kapombe. Yes, tunatambua bwana ama tunakumbuka kwamba kwa Kapombe bwana ameitumikia Simba kwa miaka mingi na kwa mafanikio makubwa, lakini bwana inasemekana this time Kapombe bwana anakwenda kutandika dharuga ama Kapombe anakwenda kupumzika, na huenda msimu huu na ukawa msimu wake wa mwisho pale Simba. Na hii inasemekana ama inatokana yote ni kwa sababu tu Kapombe sasa hivi umri wake umekwenda na umri wake ni mkubwa. Kwa hiyo sasa hivi Simba wenyewe binafsi inasemekana baada ya msimu huu kuisha, huenda wakatafuta namba mbili mwingine ambaye atakuwa na makali kama ya Shomari Kapombe, ili tu pale ambapo Kapombe atakapotoka asiache pengo. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Kapombe bwana ni kipenzi cha mashabiki wengi wa Simba, na Kapombe ni kipenzi cha kila mshabiki wa mpira ama shabiki wa soka, kwa sababu mpira wake ambao anaucheza yeye ni burudani tosha kwa kila shabiki. Lakini bwana sasa hivi Shomari Kapombe inasemekana ikawa ndo mwisho wake, ama akawa amemaliza maisha yake ya kimpira au akaenda kupambana sehemu nyingine, tusimuone tena Simba. Kwa hiyo hizi taarifa zinaumiza na zinachanganya sana sasa hivi, na mashabiki baadhi yao bwana wameomba ama wamemuomba Kapombe aendelee kubaki Simba, asajili hata msimu ama wa mwaka mmoja mmoja, ili tu aendelee kuwapa changamoto ama awape mazingira mazuri watoto ambao wako pale Simba, kwa sababu tunatambua bwana pale Simba kuna Duchu na kuna watoto wengine wadogo wadogo ambao wanacheza. Kwa hiyo nyumba bila kuwa na mzee bwana inasemekana haitokwenda vizuri. Kwa hiyo Kapombe atakapokuwa pale uwanjani atakuwa anawafundisha ama anawapa kodi ni kitu gani cha kufanya ili mambo yakae sawa, na yeye kwenye mechi moja moja ambazo sio muhimu sana awe anazipiga ama anacheza. Lakini inasemekana mwenyewe Kapombe bwana ameamua kumalizana na masuala ya mpira na ameamua kupumzika. So Shomari Kapombe bwana tutamkumbuka kwa sababu ameacha legacy nzuri ama ameacha nembo ambayo hakuna mtu ambaye anayependa mpira anaweza kuichukia ama aweze asimkumbuke Shomari Kapombe, kwa sababu alichokifanya yeye ni kikubwa, historia yake ya kimpira ni kubwa na uwezo wake ni mkubwa, na ametosheleza sana kwa upande wa Simba, yani na kwa upande wa taifa zima, kwa sababu sasa hivi ukitaja namba mbili Bongo hakuna kama Shomari Kapombe. Kwa hiyo Shomi bwana anakwenda kustaafu ama anakwenda kuachana na Simba msimu huu ukiisha. Sijui wewe maoni yako yatakuwa vipi ama yatakuwaje? Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. See you till next time.